Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, karibu sana katika kipindi chako bora kabisa cha mapishi kutokea hapa Africa TV2. Kipindi wani ni kipindi cha Afro Chef kutokea hapa Africa TV2. Langu jina ni Ibrahim Musa Yulad. Ni siku nyingine tena ambayo inabidi tuone pishi lingine tena, na kwa siku ya leo tuko naye Chief Abdul kwa mara nyingine tena ambaye tunatarajia leo hii atatupa moja katika mapishi ambayo yatakuwa pengine kwa mtazamaji ama kwa mwingine ni geni kidogo kwake. Karibu sana Chifu, na utujuze leo hii kuna nini?
Asante sana. Salamu alaikum. Habari za leo?
Waalaikum salam. Nzuri.
Kwa leo, siku ya leo tena tutakuwa na pishi la beef kababu.
Beef kebab. Mambo ya beef beef haya. Leo pishi inaonekana hatari sana.
Zuri. Beef kababu tutakuwa na nyama ya kusaga, tutakuwa na viungo pale, spice au kutakuwa na kitu kama bread crumbs, kutakuwa na kitu kama vitunguu, pilipili hoho na karoti. Hivi vitu vyote nitavichanganya pamoja. Baada ya hapo kuvichanganya, nitaviweka kwenye mayai. Baada ya kwenye mayai nitapeleka kwenye mafuta.
Asante sana mtazamaji, tusipoteze muda, tuwe tukashuhudie beef kababu inakuwaje, inaandaliwaje mpaka kupikwa kwake. Naam, naona kuna vitu mchanganyiko hapo.
Mchanganyiko vitu hapa kama hivi, kuna nyama, kuna karoti, kuna pilipili hoho, kuna vitunguu, kuna unga ngano na bread crumbs, unga wa mikate.
Sawa sawa.
Hivi vyote vinachanganywa na hii nyama na hivi nani, ili vyote vinakuja kuitengeneza hiyo beef kebab.
Beef kababu.
Yeah.
Asante sana.
Kwa hiyo nitavichanganya vitu vyote, nitavichanganya vizuri. Baada ya hapo nitamtengeneza huyo beef kebab mwenyewe.
Beef kababu. Basi tushuhudie huo mchanganyiko unakuwa.
Sasa ndo tunachanganya nyama yetu na viungo vyote, viungo vyake. Baada ya hapo vitakapokuwa tayari, tunaona mpaka hapa vishafikia, viko tayari, vishachanganyikana. Hapa sasa natengeneza hiyo beef kababu yenyewe, nani, beef kababu.
Beef kababu. Itabidi tuwatafuta wataalamu wa majina tuwaulize ulize kwa nini ikaitwa beef kababu.
Hapa tayari tushamaliza kuziumba. Kwa hiyo hapa nahitaji kutoka kwa sehemu hii kwenda sehemu nyingine, ambayo sehemu nyingine kwenda
Kwa hatua inayofuata ni hatua ya kwenda kwenye upikaji wenyewe sasa wa bifu kababu au kuichoma.
upikaji wenyewe kuitoa kababu, ndio
Sawa, ngoja sisi na watazamaji tukashuhudie. Hapo ndo inafuata hatua ya kufanyaje chief.
ya kuchoma.
Ziko tayari sasa, nazitoa na mafuta au kwenye kikaango chake.
Kwapo zipo tayari kwa ajili ya kuliwa sasa.
Hapo zinakuwa ziko tayari.
Naam, mtazamaji wa Africa TV2, leo hii katika AfriChef kutokea hapa Africa TV2 awamu kipindi cha mapishi, tulijuza kwamba kutakuwa kuna pishi la beef kebab, na hivi sasa namuona chifu akiwa ameshikilia sahani yenye beef kebab ikiwa imesheheni vyema kabisa kwa ajili ya kuliwa. Naam, inatamanisha kiasi chake. Hata mtazamaji ambao uko nyumbani ukiitizama, bila shaka mate kidogo yanakaribia kukudondoka, lakini kwambia umefunga, tulizana hivyo hivyo mpaka dhana ama muda wa kufuturu ukifika, ndio uje unitafute. Sasa Chief, mtu ambie nini na nini kimehusika katika kutengeneza beef kebab, kwa kukumbushana kidogo.
Asante. Kumbushana kilichochanganyika kilichotumika humu ni nyama ya kusaga, sana sana nyama ya kusaga, alafu imechanganywa na vitu kama mboga mboga zile karoti, pilipili hoho na kitunguu, alafu breadcrumbs, unga ngano na mayai. Mayai imetumika sehemu mbili. Kwanza kutumia kuunganisha hii nyama, alafu baadaye ngoja kutumia kuyachomea kuchomea hizi nyama.
Sawa sawa. Hapo ndo ikapatikana beef kebab.
Kebab.
Mtazamaji wa Africa TV2, mimi na Chief hapa tutakuwa hatuna la ziada kwa siku ya leo. Pishi la leo lilikuwa ni beef kebab. Mimi sina la ziada, tukutane kesho tena panapo majaliwa. Tukutakia Ramadhan Karim.